Let's now move over to Western Kenya, where DAP Kenya Party leader Eugene Wamalwa has criticized the government's plan to lease Nzoia Sugar Company, claiming the process lacked adequate public participation among key stakeholders. While addressing mourners at Mungore village in Bumula constituency, Bungoma County, during the burial of the late mother to Court of Appeal Judge Milton Makhandia, Wamalwa threatened to seek legal redress, including filing an injunction to halt the leasing process until all stakeholder concerns are addressed. However, Bungoma Governor Ken Lusaka and his Busia counterpart Paul Otuoma defended the plan, arguing that leasing the milling plant will boost job creation and help sugarcane farmers earn more from their produce.
Pamoja waendelee kukuja hapa vile na the year. Wale mnataka shamba mnarusha viboko.
Hii Nzoia, rais akikampeni alituagiza vitu vitatu: mashini mpya, kulipa wakulima, alafu kulipa wale wanafanya kazi hapo. Tufanyie hiyo, hata kama sisi ni wajinga aje. Hapa katikati ya town Nzoia eka moja ina cost 50,000.
Juzi wametoa hizo orders kusema walikuwa wameproceed sio under Privatization Act, which was declared unconstitutional. Wao sasa wana proceed under PPP, wanataka kufanya leasing ya miaka 30 tu, sijui eka moja 50,000. Eka moja hapa Bungoma ni pesa ngapi jamani? Ng'ombe yenu iko inauzwa. Sisi tumesema tunarudi kotini tena kuweka roadblock mbele kwa hii gari ya PPP ili watu wa Bungoma wahusishwe fully before any steps are taken kuuza ng'ombe yenu.
Mambo ya Nzoia hii nimesikia watu wakiongea sana. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa Privatization Commission. Na ile watu huwa wanasema sio ukweli because we were not selling. We were looking at how to turn the company around, whether through strategic investment or partnerships, whatever, because mkulima wa miwa anataka pahali ya kuuza miwa yake na alipwe pesa yake.
Saa hizi 2000 managers and everybody for 22 months without payment. As we speak now, Nzoia uses 9,000 to produce sukari ya kilo 50 kg and they sell it at 5,000. Is that business or what is it? It can't be business. So what we are saying, why is Naitiri Sugar performing better than us, than Nzoia? Naitiri Sugar ukienda unalipwa after 7 days. Nzoia ukipeleka sukari, you pray to God when you will be paid.